Sasa malaika wa superpower ameambiwa maneno fulani na akaambiwa aandike. Malaika akishaandika, sisi tukiomba kiroho, malaika ataanza kuachilia ule ujumbe aliambiwa aandike.
Okay.
Nimeeleweka kama bado?
Umeeleweka.
Nimepata hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unasikia mtu akisema mimi Mungu nasema. Ukiwa nchini kiroho utauliza, kwani huyu dada alikuwa Mungu lini?
Na amepanda cheo haraka haraka.
Halo?
Halo.
Utaanza kusema huyu dada alikuwa Mungu lini?
Na si amepanda cheo haraka.
Eh?
Na kumbe ni kiroho, ni rohoni, yuko rohoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyu malaika ameandika kwa ajili ya Super Power Ministry. Saa zile tutaomba kiroho, kuna wale yale maneno yatawasaidia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile tumeingia hapa, Mungu akasema watoto wa kwanza.
Yes.
Mzao wa kwanza.
Kwa hiyo leo malaika wa Superpower ameambiwa andika watoto wa kwanza.
Yes, uzao.
Yes.
Sasa akishaandika lazima tuwe na mtu wa kiroho atuambie malaika ameandika nini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sijui naeleweka ama bado?
Unaeleweka.
Ama unafikiria malaika anaandika apeleke wapi?
Atuletee.
Atuletee.
Haleluya.
Amen.
Sasa malaika akishaandika lazima kuwe na mtu ambaye anaweza omba kiroho. Na kama malaika ameandika na hakuna mtu anaweza omba kiroho, ule ujumbe hamtapata.
Unapotea.
Tabaki hanging.
Itabaki tu hivyo hanging tu.
Juu juu inaenda.
Halo.
Halo.
Na ndio maana niliwaambia kama kuna kanisa ya kiroho ambao wanasema hatutaki unabii, hilo sio kanisa la kiroho.
Kweli kabisa.
Na shida.
Problem.
Aliko rohoni hiyo.
Haleluya.
Amen.
Hilo sio kanisa la kiroho, sababu huyu malaika ameambiwa aandike, atapatia nani ujumbe kama nyinyi hamtaki roho?
Hawataki.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu malaika ameambiwa aandike. Sasa ile uliokoka, ulimwamini Mungu na ukaanza kutumika mpaka Mungu akasema huyu ako sawa.
Yes.
Lakini ukafika mahali kwa sababu ya maisha kusukumwa huku na huku, ukasema hata wakisema kanisani tu, naambia ngoja kwanza, mimi nitaenda Jumapili ile ingine. Tukikutana barabarani unasema tulikuwa pamoja kiroho. Wapi?
Na ulikuwa shambani.
Hai, jamani, tulikuwa pamoja kiroho.
Wapi? Na hukuwa kanisani.
Ni kweli tulikuwa pamoja kiroho?
Hukuwa.
Yule ambaye amelala hajasikia ujumbe wa leo, tuko pamoja?
Wapi?
Hatuko pamoja. Hawako.
Mtu akikwambia dada tulikuwa pamoja kiroho, muulize tulisoma kitabu gani?
Ndio akujibu.
Si tulikuwa pamoja?
Ndio akujibu vizuri.
Yes.
Sababu roho hata ni kama saa ingine tunasomanga maandiko hapa na unakuta hata huko superpower ya mjini wamesoma hivyo hivyo.
Yes.
Sasa mtu anaona mai ya kwangu anasema unaona hii kitu chenye umefundisha leo, sisi nasi tumefundishwa leo.
Inaenda hivyo. Hiyo ni mambo ya kiroho.
Haleluya.
Amen.
Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta huyu malaika ameambiwa aandike, na akishaandika lazima kuwe na mtu hapa ambaye ataomba kiroho,
Atasoma.
apewe ujumbe. Sasa na mimi nikiwa mchungaji ambao sitaki unabii, ninasema hapa unabii tena. Kuna mwingine alitumia ujumbe mwingine mbaya, ndio sema sitaki unabii wa mbweha hapa.
Mbweha.
Mbweha ako kwa Biblia.
Kubweka bweka hapa.
Tumeelewana?
Yes.
Sasa hebu niambie, mimi ni mchungaji, nimesema sitaki unabii.
Wa mbweha.
Unajua si Sina uwezo wa kumzuia Mungu kukupa unabii.
Ataendelea kukupa.
Haleluya.
Amen.
Mungu ataendelea tu kukupatia unabii. Mwenye atakuwa kwa giza ni nani?
Mimi.
Mimi mchungaji.
Yes.
Sasa mimi nakaa gizani. Ujumbe wa kanisa unatoka, sisemi. Sijui.
Unanyamaza.
Mimi naendelea kusoma vile nilifundishwa theory ya Biblia. Naambiwa ukienda kanisani ukiona watu wamesmile sana, unahubiri huu ujumbe. Ukiona wamekasirika, unahubiri huu ujumbe. Ukiangalia hivi sio ujumbe fulani, unahubiri huu ujumbe. Sasa nimeshaambiwa ule ujumbe. Kwa hivyo sina muda wa kusikiliza Roho Mtakatifu.
Pengine umepangiwa ajali kesho.
Halo?
Halo.
Sasa nitasikizaje Roho Mtakatifu na mwaka mzima nimeshapewa ratiba na zile vitabu nitasoma?
Mwezi wa 4 una
Roho Mtakatifu atapitia wapi?
Hakuna. Hapiti.
Na kwanza nikifundisha nitakaa niwe makini, ni stick mahali pale. Haleluya.
Neno la Disemba.
Lakini mambo ya Roho Mtakatifu haiendi na kisomo.
Yes.
Haiko.
Roho Mtakatifu ataguza hapa, aguze hapa, aguze hapa, aguze hapa, mpaka kila mtu akiwa kanisani aseme nimebarikiwa. Hiyo neno lilikuwa ni kama yangu. Kwanza vile ulisema hivi. Na huyu mwingine anasema ile neno lilikuwa la kwanza vile ulisema hivi. Na hilo neno lilikuwa la kwanza vile ulisema hivi. Yaani Mungu ameshaguza kila mmoja. Sababu huyu malaika ameambiwa aandike.
Yes.
Akishaandika kuwe na wale wataomba kiroho watuambie.
Wasome.
Kama usikii Mungu akusaidie.
Aliye na sikio.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilisema sitaki kupaka mafuta, sasa umefika super power. Sasa utakuwa unakanyaga moto.
Unabarikiwa. Ukitembea wachawi wanatoroka.
Halo. Chenye mimi nataka wewe mwenyewe ukomae. Ukishakomaa hata miungu ya kweli itajua huyu si wa kwetu, aliamanga.
Yes.
Akaenda. Siku nyingi.
Huyu si wa kwetu.
Si wa kwetu.
Alienda.
Ni kama mtoto wa kike ameolewa. Bado ni waboma. Hata kitanda tunauza ama tunapatia wale wengine walalie. Sababu yeye si wa kwetu tena. Akija tutamtandikia gunia sitting room.
Alale.
Halo. Sasa na mimi nataka ukomae kiroho mpaka wale wakikuona wanaona huyu
Alihama.
Hayuko hapo.
Hayuko kwa territory yetu tena.
Hayuko.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuhama, nani anakufungia vitu?
Ni wewe mwenyewe
Najifungashia mwenyewe maana
unajifungia. Unabeba virago unatoka.
Najifungashia mwenyewe
Unahama mwenyewe unabeba virago unatoka. Yes. Hakuna mtu anakukusanya.
Hakuna mtu unamwambia sasa mimi nahama, chukua hizo vitu enda weka kule.
Ama njoo unisaidie.
Njoo nisaidie.
Ninahama mwenyewe.
Unahama mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo hata maombi lazima uombe mwenyewe.
Najimezea dawa mwenyewe.
Eti maombi.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanasema, mchungaji mimi niko na shida niombee. Sasa mchungaji anang'ang'ana anaomba.
Daktari, niko na malaria, nimezee dawa.
Sasa niambie.
Mgonjwa huko amelala, wewe ndio unaomba.
Daktari, nimezee dawa.
Sasa mgonjwa amelala, mimi ndio naomba. Vile mtoto ni mgonjwa na dawa ni chungu, mbona mama usibezee mtoto dawa? Ni unajua kabisa hii dawa ni chungu.
Daktari, nimezee AL.
Gonga gonga meze. Alafu maji ya kunywa.
Yaani mtu apambane na ugonjwa wake.
Eti unampa.
Haleluya.
Amen.
Mama, mtoto si unaona mtoto anaumwa, lakini ile dawa ukionja hivi
Chungu. Yaani chungu. Unamlazimisha.
Mbona usiseme huyu mtoto wangu hii dawa ni chungu sana, wacha nimeze hii dawa kwa ajili yake.
Unapona na mtoto anaendelea kuumwa.
Eh?
Unapona na mtoto anaendelea kuumwa.
Unajua huwa mnatuambia nini, atanyonyea kwa maziwa. Mbona hiyo dawa usimpa anyonye maziwa?
Achinjiwe kuku eti mtoto anakunywa kwa maziwa.
Na vile iko chungu. Na vile iko chungu.
Halo?
Halo.
Kuna vitu vingine katika ulimwengu wa kiroho haviwezekani. Ni wewe mwenyewe usimame uanze kuchambua moja baada ya nyingine. Haleluya.
Amen.
Si ati huu mchungaji aniombei sijui nini na nini. Kumbe ombi ni wewe inatakana uombe.
Mchungaji ananiombea kinyume.
Mchungaji ananiombea kinyume kwa Mungu yupi? Haleluya.
Amen.
Yule mchungaji ambaye ameokoka vizuri akiniombea kinyume, Mungu atamuongelesha. Haleluya.
Amen.
Mwenye tunaabudu Mungu mmoja, mwenye kuumba mbingu na nchi, akiniombea kinyume, Mungu atamuongelesha.
Yes.
Lakini kama yeye anaabudu miungu mingine, ndiye atang'ang'ana. Haleluya.
Amen.
Sasa malaika ameambiwa aandike.
Aandike. Aandike.
Akishaandika, tusipoomba kiroho, huo ujumbe hatutapata.
Hatupati.
Haleluya.
Amen.
Tusipoomba kiroho, hati ni mchezo. Na ndio maana hapa niliwaambia katika maombi tunaweka spika zinakuwa juu. We paza sauti yako vile utapaza. Haleluya.
Amen.
Sitaki kwamba mwingine akose cha kuomba aanze kusikiliza huyu anaomba nini. Ah, kumbe huyu dada ni hivi. Ah ah.
Sione watu wanatembea wako na shida kibao.
Na ndio maana naweka vyombo vicheze sauti ya juu, wewe uombe mpaka uridhike, akili yako ikwambia hakuna mtu ananisikiliza.
Yes.
Ni Mungu peke yake ninaongea naye. Haleluya.
Amen.
Si tunaelewana? Hiyo kanisa lingine waliambiwaje?
Andika.
Nenda kwa hiyo kanisa lingine.
Acha tuanzie kwa aliye na sikio.
Ah ah. Luka, hiyo tumeshasikia, hao watu wote wako na masikio.
Smirna.
Tumesikia.
Majina. Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna Anaambiwa tena huyo afanye nini?
andika.
Andike.
Aandike.
Yes.
Ehe.
Haya ndiyo maneno yake.
Haya ndiyo maneno yake.
Yeye aliye wa kwanza na wa mwisho.
Yeye aliye wa kwanza na wa mwisho.
Aliyekufa kisha akafufuka.
Aliyekufa kisha akafufuka.
Yes.
Naijua dhiki yako.
Naijua dhiki yako. Nani ana dhiki hapa?
Hakuna.
Ainue mkono juu.
Hakuna. Hakuna.
Halo? Ehe. Naijua dhiki yako
na umaskini wako.
Ni nani tajiri hapa?
Hakuna.
Halo?
Halo.
Anajua na umaskini Wako.
wako.
Ehe.
Lakini wewe ni tajiri.
Lakini wewe ni tajiri.
Nayajua masingizio ya wale wasemao.
Najua masingizio ya wale wasemao Kuwa ni Wayahudi.
kuwa ni Wayahudi. Lakini sio.
Lakini sio.
Wao sinagogi la Shetani.
Wao ni sinagogi la Shetani.
Yes.
Usiogope mateso yatakayokupata.
Usiogope mateso itakayokupata. Mwingine anasema kuokoka ni raha.
Mateso.
Kuokoka ni nini?
Mateso kibao.
Haleluya.
Sema raha.
Na ndio maana nilisema ukitaka kuokoka wokovu wa kisawasawa umesign death contract.
Yes.
Saa yoyote.
Unaweza kuondoka.
Halo.
Halo.
Ukipita kwa mchawi anashtuka, na huyu ni nani? Hebu nijaribu nimroge kidogo. Anakuroga kidogo. Unasonga mbele. Ukipita kwa mwingine hapa anashtuka kidogo, anakuroga, sababu ukishamshtua lazima atafanya kitu.
Anafanya testing.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia hapo. Yaani nataka usikie. Haleluya.
Amen.
Rudia, rudia, rudia hapo, anza hapo kwa malaika sijui nani.
Ufunuo 2:12.
Ufunuo 2:12.
Inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko
Kwa malaika wa kanisa lililoko
Pergamo. Pole pole.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo, andika.
Smirna. Tulikuwa kwa malaika wa Smirna, andika.
Oh.
8.
Oh, 8. Sawa, tuendelee.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna,
Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna, Andika haya.
andika. Haya ndiyo maneno yake.
Haya ndiyo maneno yake.
Yeye aliye wa kwanza na wa mwisho.
Yeye aliye wa kwanza na wa mwisho.
Aliyekufa kisha akafufuka.
Aliyekufa kisha akafufuka.
Naijua dhiki yako.
Naijua dhiki yako.
Na umaskini wako.
Na umasikini wako.
Lakini wewe ni tajiri.
Lakini u tajiri.
Nayajua masingizio ya wale wasemao.
Nayajua masingizio ya wale wasemao Kuwa ni Wayahudi.
kuwa ni Wayahudi. Lakini sio.
Nao sio.
Wao ni sinagogi la Shetani.
Wao ni sinagogi la Shetani.
Yes, sinagogi.
Usiogope mateso yatakayokupata.
Usiogope mateso yatakayokupata.
Yes.
Na kuambia, Shetani atawatia baadhi yenu
Na kuambia, Shetani atawatia baadhi yenu
gerezani ili kuwaadhibu.
Gerezani ili kuwaadhibu.
Nanyi mtapata dhiki.
Nanyi mtapata dhiki
kwa muda wa siku 10.
Kwa muda wa siku 10.
Uwe mwaminifu.
Uwe
mwaminifu.
Yes.
Uwe Uwe
mwaminifu. mwaminifu.
Ngoja kidogo. Tuanzie uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu.
Uwe mwaminifu
hata kufa.
Yes, hata kufa. Yes. Niwe mwaminifu hata kufa. Yes.
Je, utaweza?
Nitaweza.
Si unataka kuokoka jamani?
Nitaweza.
Haleluya.
Amen.
Wewe hutaki kuokoka?
Mungu atusaidie.
Hadi kufa.
Nani amefikia kuwa mwaminifu hadi kufa? Unajua kuna watu wako na neema, ukisikia ujumbe utasikia nilienda mbinguni nikarudi, nikaona fulani, nikaona fulani. Kuna wale wako na neema, hiyo neema mi bado sina. Sijakufa bado, niko hai, niko hapa hapa.
Haujawahi kufa.
Sijawahi kufa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wale walienda wakarudi, hiyo Mungu awasaidie. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inasemekana uwe mwaminifu hadi Kufa.
kufa. Hata kufa.
Hata kufa.
Ehe.
Yes.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Ehe. Hata kufa.
Nami nitakupa taji ya uzima.
Nami nitakupa taji ya uzima.
Yaani ukishakufa upate taji.
Ehe.
Yeye aliye na sikio,
Yeye aliye na sikio
Asikie.
na asikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunasikia.
Unaona hapa anajua dhiki zetu na anajua umaskini Wetu.
wetu.
Chenye tunaambiwa tuwe waaminifu Hata Kufa.
hadi kufa. Hadi kufa. Yes. Upate taji ya mbinguni.
Ninasema hivi kwa sababu gani? Kwa nini nimesoma hizi vitabu? Tunaweza kuta saa ile kuna mtoto wa kwanza anapitia shida, halafu unajiuliza naweza toa sadaka ya pesa ngapi
Yes.
ndio mtoto wangu afunguliwe. Tumeelewana?
Yes.
Unajua unataka kufanya kitu ambacho hata wewe mwenyewe unaona nataka nifanye kitu ambacho kiko sawa ili nikomboe mtoto wangu.
Kiko sawa.
Ameolewa lakini hata ndoa yake ni ya mateso tupu. Tumeelewana?
Yes.
Ameoa lakini ndoa yake ni ya mateso tu.
Tupu.
Nitafanyaje ili niwe nimefanya vizuri mbele za Mungu?
Za Mungu.
Tumeambiwa ufanye nini?
Hadi ufe.
Tumeambiwa Uwe mwaminifu.
Tuwe mwaminifu.
Tumeambiwa usiogope mateso yatakayokupata. Na kuambia shetani atawatia baadhi yenu gerezani ili kuwajaribu. Nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa.
hapo
Hata kufa.
Hata hicho kipindi cha kupitia hayo mateso. Uwe mwaminifu. Yaani hata kama hayo mateso yatamaanisha ni kufa na kufa. Nife hivyo hivyo.
Mungu atusaidie.
Haleluya.
Amen.
Yaani ni wewe uwe
mwaminifu
hadi kufa.
Hata kufa.
Yes, hadi kufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tulikuwa tunaombea nini? Uchumi. Tukasema wewe unasema kwamba utatoa nini ili kukomboa mtoto? Neno linasema uwe mwaminifu Hata kufa.
hata kufa.
Hadi kufa.
Kwa hiyo kama ni upande wa sadaka, uwe
mwaminifu.
Ukipata fungu la 10 usikule hata sumu.
Utoe yote.
Utoe hiyo.
Toa.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu akiangalia hapo wewe ni mwaminifu.
Mwaminifu.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo hainanga kwamba ni pesa kadhaa, ni wewe vile utapata, wewe ndio utapiga hesabu zako. Ni wewe tu uwe nini?
Mwaminifu. Usimuibie.
Usiibe. Utoe Utoe 10.
Usiibe.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu anajua dhiki yetu na anajua umasikini wetu.
Yes.
Unakuta leo nimengojea ili nipate chakula, nimepata kazi kuchelewa, nimefanya 10 by 10, nimepata 150 na niko na watoto 4 kwa nyumba. Itatutosha?
Haitoshi.
Nitakuwa mwaminifu?
Hapana. Usipokuwa mwaminifu kwa kidogo,
Na usipokuwa mwaminifu utafanyaje hapo?
kwa kidogo,
Hata kikubwa, hata kikubwa hakuna.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza, dhiki yetu Mungu anajua na umasikini wetu anajua.
Lakini wewe ni tajiri.
Lakini sisi ni matajiri.
Matajiri.
Tuwe
waaminifu hata kufa.
Hadi kufa.
Kwa hivyo umepata shilingi 100, leta shilingi 10, baki na ile ingine. Uwe
mwaminifu.
Ukifa unapata taji ya mbinguni.
Mwenye alikuwa anajiuliza nitatoa sadaka ya shilingi ngapi? Hiyo ni shilingi ngapi?
Mwaminifu.
Wako.
Haleluya.
Amen.
Hiyo sadaka haina kiwango, ni uaminifu wako.
Yes.
Amen.
Na Mungu wako.
Kama ni fungu la 10, toa fungu la 10 kweli kweli.
Yes.
Mungu aone wewe ni mwaminifu
Hadi kufa.
Hadi kufa. Kumaanisha ile umepata, yani haitoshi chakula kwa nyumba, lakini lazima uwe mwaminifu.
Hadi kufa.
Hadi kukufa.
Yaani umepata 100
Yes. Toe 10.
kwa ajili ya nini? Ya familia yako, hata haitoshi, hamshibi.
Hakuna.
Lakini wanatuambia uwe mwaminifu hadi kufa. Ukitoa shilingi 10 utakufa.
Utakuwa mwaminifu.
Sitakufa lakini sitashiba lakini
Natakana ubaki na 90.
Mungu atusaidie.
Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta shetani anatuweza kwa sababu sisi si waaminifu.
Yes.
Nimepata 100, naangalia sasa hii 100 ni unga peke yake, mboga wapi?
Hakuna mboga.
Mboga iko wapi?
Hakuna mboga.
Si kwanza nitanunua unga.
Yes.
Ndio tuanze kufikiria vile mboga itapatikana. Mimi ni mwaminifu.
Hujatoa fungu la 10.
Kwa neno limeniweka nje. Haleluya.
Amen.
Na ukiambiwa uwe mwaminifu hadi kufa, kuna vile Mungu anataka ufanye. Sasa utakuwa mwaminifu, ataangalia uaminifu wako.
Ndio yeye sasa ataanza kufanya mambo yake. Haleluya.
Amen.
Tumeelewana? Usifikirie umaskini wako Mungu hajui. Anajua.
Lakini wewe utajiri.
Lakini wewe ni tajiri.
Ni tajiri.
Tajiri.
Wewe ni tajiri kwa sababu gani? Unajua utajiri wako inakujaje?
Nikishakuwa mwaminifu.
Kuna mtu ambaye ako na pesa lakini kila siku hospitalini. Amelazwa 100,000, amelazwa 50,000, amelazwa 20,000, amelazwa laki. Hebu angalia pesa.
Yuko nazo.
Haleluya.
Yuko nazo.
Unajua kuwekewa oxygen hii ya kupumua tu lisali moja ni pesa ngapi? Haleluya.
Amen.
Lisali moja ni 760. Sijui kama umeongeza. Siku nzima. Wewe si tajiri.
Ah, wewe tajiri.
Haleluya. Wewe si tajiri.
Mimi ni tajiri.
Si pesa yote Mungu anakulipia ya oxygen.
Free of charge.
Haleluya.
Amen.
Halafu kuna watu wengine niseme ni ufunuo hawana ama ni vipi?
Hawana ufunuo.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Mtu anajua hapa kwa nyumba yangu hakuna Mungu.
Hakuna Mungu. Yuko hakuna.
Naweza fanya chochote hapa
Kwangu.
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 Yes.
Mungu ako wapi?
Kanisani.
Kanisani. Huyo mwingine. Mungu ako wapi?